Vyote vinapita, vitu vyote duniani we.
Haleluya, haleluya. Tunaendelea na lile somo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila kitu kanisani lazima kitendwe na Roho Mtakatifu, si wanadamu. Ndio maana ninyi mmejiwekea, mmetunga matunga ya theology. Theology is killing the church. Theolojia imeua makanisa na wahubiri wanaenda, oh, nimepata kibali cha theology, nimepata kibali cha theology, nimepata kibali, nimesomea theology. Hiyo vitu ya kusomea Mungu asomewi. Ingekuwa ni ya kusomea, basi wanasayansi wangekuwa wanamjua Mungu sana kuliko wahubiri. Basi waache wanasayansi wahubiri, wafungue makanisa wahubiri. It is either you obey God or you obey the government. Hatukatai serikali, ni viongozi, lakini kitu tunachokataa, mwenye dhambi hata tuambia jinsi ya kuwa watakatifu. Ni kama sasa hivi mtoto wa shule ya msingi hawezi kwenda chuo kikuu akaanza kuwafundisha watu, akaanza kuwapatia advice ya kwamba mnaweza mkatolerate, hey, vumilieni mta graduate. Hawezi. Hiyo ndio kitu ambayo wanafanya. We are doing the way the Holy Spirit moves through us. Mtume Petro akasema, holy prophets, these are men driven by the Holy Spirit. Akawaita manabii watakatifu. Hawa ni wanaume walioongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ribasikalalaidrekaidra. Lakini ninyi nyote Mungu hawajui. Ndio maana unaenda kanisani unaamini we believe and pray. We believe what? Can God speak to us? Ametujibu ama hajatujibu? We believe and pray. God will do it. It is right time. Kuna sijui majibu ya kujibu Mungu. Mungu anakujibu no. Mungu anakujibu wait. Mungu anakujibu yes. Nothing. Kama unaishi mapenzi ya Mungu, maombi yako huwa lazima yako ndani ya mapenzi. Mnaenda kuomba magari, majumba na nini, ndio maana mnasema wait. Oh, nothing like that. Maandiko yanasema ombeni lolote kwa jina langu, nami nitalitimiza, na Baba atatukuzwa ndani yangu. Inamaanisha nini? Inamaanisha wait. You must have your personal communication with the Holy Spirit. No preacher right there. Hakuna mhubiri anafaa kuwa hapo. Huyo ni tapeli, huyo ni tapeli. Wafundisheni watu kumjua Mungu na kumpenda na kuongea na Mungu. Lakini mnasema lazima kuhani awepo. Kuhani gani? Wewe ni kuhani? Wewe unalinganisha na kina Zekaria ambao wanatokewa na malaika Gabrieli anamuona hivyo. Wewe ushaona malaika wewe? Umenyoa hairstyle unasema makuhani wasimame, makuhani waongee na kanisa na uzinzi. Kuhani mzinzi aongee na kanisa. Kanisa liamuke, Mungu anarudi. Ufalme wa mbinguni umefika. Watu wanasema, oh, huyu analeta injili mpya, analeta mabadiliko. Na kuambia Yesu anakuja na mawingu na atakuacha. Kama unisikilizi na kunitii, huwezi kumjua Yesu. Maana mimi ni fumbo la Yesu. Mimi ni fumbo la Yesu. Mimi ni fumbo la Yesu. I'm the mystery in the scripture. I'm the mystery in the scripture. Nenda Revelation chapter 10. Utaambiwa Mungu ana siri yake ataitimiza siku za mwisho. Siri ni huyo asemaye na wewe. God is a mystery. Usiendee Mungu kama science. Hallelujah. We must live according to the scripture. We must live according to the word of God. Mungu anakupenda sana. Kama maandiko yanasema mawazo ya Mungu ni mema kuliko yetu. Anatuwazia mema. Alafu wewe unajifanya ndo unajiwazia mema sana. Ndo unamwendea Mungu, sijui unatoa sijui prophetic sacrifice number 5. Mungu ajali sana. Mungu hata hapendi pesa za wenye dhambi.
Ukiona Mungu nampa, ukiona Mungu unatoa sadaka anaikubali, jua anakupenda sana kuliko sadaka yako. Anakupenda sana. Lakini ninyi na mapambo, mwenyewe umevaa kimalaya na unaenda mbele ya madhabahu, oh, tunamtolea Mungu. Mungu ni mmoja tu. Wengine ni Dagoni, wengine ni Ashera, wengine ni Baali. Mungu Baali ana matendo. Mungu Baali anaonekana hivi. Baali haongei, Baali haongei, Baali haongei. Ndio maana mneni kwa lugha, maana baba yenu ni haongei. Gods, the idols always blinds you. They make you like themselves. Miungu Baali hawa huwa wanakufanya wewe kama wao, wanakufanya unakuwa kipofu, hauwezi ukaona utakatifu. Ndio maana nikikupa Biblia hii usome hutaelewa, kwa sababu miungu pesa, miungu mali, miungu magari, miungu manabii wa uongo wamekufanya hivi. Alafu unataka nitaenda mbinguni. I thank God. Najua ninyi ni watu wazuri. What I want ni wewe na Mungu wako. Hey, unakufa na Mungu wako basi. So muhubiri. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wa rehema, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, ni nani kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili. Kama ni Mungu anastahili kuabudiwa ndani ya maisha yako, muinue yeye peke yako. Open your heart. Consume the word of God. Let God consume you like a mighty fire. Let him set your heart on fire. Mwache Mungu awashe moto wa roho ndani ya moyo wako. Utaokoka. Utaokoka na kuahidi utaokoka. Haleluya. Mwache Mungu atembee ndani ya mwili wako, akuinue tu, akutakase tu, akuhurumie tu. Wewe ni mwenye dhambi, ulikuwa humjui, umetenda machukizo, umetenda maasi. Tazama, Bwana anainua sasa nguvu zake ndani yako, anakusafisha tena, anakurehemu. Usikumbuke dhambi zako. Njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha ziwe nyeupe kama sufu. Mjapolemewa na majaribu na mizigo ya dunia, Mungu alijaribiwa. Jipeni moyo nanyi mtashinda. Majaribu ni ya kitambo tu. Simama tena uone utukufu wa Mungu. Haleluya. Yeshua ndilo jina la Mungu. Narudia, Yesu si ni mbaya. Yesu ni kama Yehova tu. Jina la Mungu ni Yeshua. Jiulize kama Yeshua ndo jina lililotumika, kama Yesu ndo sijui jina moja tu. Jiulize kwa nini Mafarisayo walisema msihubiri kwa jina hili, maana lilikuwa jina jipya na ndo la ukweli. Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Ingekuwa haya makanisa mnayaona yote yanahubiri, yanakaa venye Mungu anataka, mungekuwa mnaona wanafanana wote, kuongea yao ni moja kabisa. Kama Petro, mfano Petro na mitume. Petro anaulizwa, wewe ni mmoja kati ya hawa? Kama Yesu alikuwa anateswa, anaulizwa, wewe ni mmoja? Petro anasema, mimi si mmoja wao, mimi simjui mtu huyo. Watu wanasema, si wewe ni mmoja wao? Petro anasema, amini amini nawaambieni, mimi simjui mtu huyo. Umesikia maneno hayo? Amini amini mimi nawaambieni, mimi simjui mtu huyo. Si aliongea kama Yesu exactly? Yes, ndio maana wakasema, si unaona hata anaongea kama yeye. Ni kwa sababu Petro alikuwa ameokoka ndani ya moyo mpaka akili imesahau ya kwamba Petro ameokoka, ni mfuasi wa Kristo Yeshua.
Lakini moyo bado unakumbuka. Moyo unasema amini amini nawaambieni, mimi si mmoja wao. Wakasema sikia kuongea kwake. Na mnaona yeye mwana wa Mungu alikuwa anaongeaje? Alikuwa anaongea amini amini nawaambieni, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu. Amini nawaambieni, yeye ayasikiaye maneno yangu na kuyaamini atafananishwa kama mtu aliyejenga nyumba juu ya mnara. Amini amini mimi nawaambieni, yeye amini amini mimi nawaambieni, yeye atakayelisikia neno langu na kuliamini, yeye amepita toka mautini mpaka uzimani. Petro anasema amini amini mimi nawaambieni, mimi si mmoja wao. Lazima ufanane na Mungu mpaka kuongea. Mimi ndo sanamu ya Mungu duniani, ndo sanamu. Lazima kila mtu akuwe na your idol is your Messiah. Messiah is God in flesh. Lazima utake ufanane na yeye kabisa. Ukifanana na Messiah kabisa, umeenda. Nataka, ndio maana watu waling'ang'ana katika Biblia, nataka nimfanane Kristo kwa kila kitu. Mnamuona Paulo? Paulo anasema nini? Si mimi naishi, ni Kristo. Tumfanane. Paulo anasema tuzidi katika utimilifu na kumjua sana mwana wa Mungu mpaka tufikie utimilifu wa Kristo. Umesikia? Yaani wanatafuta kufanana Kristo. You must, lazima ufanane Bwana Yeshua. Haleluya. Nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone, nataka nimuone Yesu akija na mawingu. Nasema ndipo mtakapoona mwana wa Adamu akishuka toka mawinguni na malaika wakubwa na utukufu, naye akishuka duniani na malaika na utukufu, ndipo atakapowabagua mbuzi na kondoo. Hailinganishi na kanisa. Mungu ana kanisa. Ndio maana uliza Israeli, Mungu alienda kanisa gani specifically? Mungu aliingia kwenye masinagogi yoyote tu ambaye alipita aliingia, maana hana dini. Aliingia masinagogi kutafuta walio wake, kutafuta kondoo waliopotea ndani ya makanisa ya Israeli ambayo ni Mafarisayo ndo walikuwa. Wengine wakaokota mawe, wengine wakamfuata. Sio kwamba makanisa yana Mungu. Ako wapi? Show me your God. Ako wapi? Mungu alinitoa mbali. Mungu alinitoa mbali. Mungu alinitoa mbali. Wapi? Hatutaki kujua alikutoa wapi. Wasaidie watu wapate Mungu awatoe wao. Ushuhuda wa mtu hausaidii. Kinachosaidia ni ushuhuda wangu mwenyewe. Huyo mtu akishuhudia, si ataenda mbinguni, mimi nitaenda. God is personal. Mungu ni mmoja. Upendo huko makanisani wanauana, wanaosema wananena kwa lugha, yes, wanapingana, wanauana. Kwa sababu gani? Mungu akiwa ndani yangu na akuwe ndani yako, ataanza kuvutana, utaona upendo wa kweli utokao ndani. Ndio maana ni vigumu umeokoka na unakaa na wenye dhambi. Uongo, uongo, uongo. Maana mwenye dhambi ana Mungu mgeni ndani yake, wewe una Mungu mwingine, ati mnavutana. Hiyo ni nini? Mtu anaenda kuoa mtu ambaye hajaokoka, ati na muhubiria aokoke. How? Nini kiko ndani yake? Shetani. Dhambi ni shetani. Dhambi inaongeanga. Si unaona kabla kutenda dhambi kuna kitu inakuongelesha ndani. Afanya tu, atoka tu uende. Dhambi inaongea, dhambi ni mtu, dhambi ni roho. Dhambi haijakufa mnavyodhani ya kwamba dhambi inaachwa. Dhambi inapiga vita, dhambi ni vita. Ngoja kwanza nimalizie Biblia. Biblia zilikuwa mbili. Biblia ya kwanza sijaimalizia hapa.
Hili somo mpaka litaenda vipindi vingi sana, kwa sababu nimeintroduce hapo pa dhambi. Nataka niingie ndani mpate uelewa wa Mungu. Haleluya. Nasema kwa sababu basi nendeni kwa Roho, yani nendeni kwa neno la Mungu. Galatia 5 kuanzia 16, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Remasaya kaitiaga ribasia lalai drasai. Bwana nipe uweza na nguvu za kuendelea. Kari masika la maindrasai, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho. Mwili hutamani ukishindana na neno la Mungu. Kama una mwili bado lazima utazidi kushindana na neno la Mungu. Ndio maana watu wa Mackenzie walitamani wafunge mwili ujikunje, ujikunje ukufe, lakini sio suluhisho. Ndio wote wako mbinguni. Let me be open. Watu wa Mackenzie wote wa Shakahola walitoa tu mifupa, lakini zile roho zinakula matunda ya mbingu. Wamemwona Ibrahimu hivi. Haleluya, glory, Mola glory. Wamemwona Paulo hivi na Petro. Ninyi mnaenda kufufua mifupa ya watu ambao wameenda mbinguni. Wahubiri wanainuka, we will not allow you, you will not allow people to enter the kingdom of heaven. Wow, wow, wow. You are very stupid and a demon. Wale watu wamemwona Yesu Kristo mnayemwabudu hivi hivi na macho yao. Licha walitumia njia zingine zingine, lakini I am saying the truth. Watu hao wameuona uzima wa milele hivi mbinguni mnakosikia jiji kuu la Yerusalemu, marirasikaramaitasa, paradiso ya Mungu hivi. Ninyi mmekaa duniani, oh, amewaua watu, oh, we don't, oh, we will not allow. You are nothing before the mighty God of heaven. You are nothing. Eliya anasema mimi si kitu, mimi sio zaidi ya wale baba zangu akina Daudi, akina Yusufu, akina Musa, akina Haruni makuhani waliokufa kabla yangu. Naomba uniue Mungu. Akikimbizwa na Ahabu. Kanisa la mwisho ni hivyo, usipokuwa na imani. Watu wanasema aliwaambia watu wafunge wakufe. Mimi nimefunga 40 days 2022. Nikikwambia mambo na kufunga, I know it. Nilikataza mtu don't fast until I will teach how to fast. Unapanua mdomo kwa sababu you have never fasted. Haujawahi kufunga, you don't know. While I was in campus with my friend, tulikuwa tuna kuanzia Friday tutakula Monday, hata kukunywa maji Monday. We were praying non-stop. Alafu unasema tunampenda, na nilikuwa tunaomba kwa jina la Yesu, si Yeshua. Lakini nikiwaambia jina ni Yeshua si Yesu, mnapayuka payuka. You don't know Jesus, man. You don't know Jesus. Hamjui Mungu, mnakurupuka tu, mnakurupuka tu. Ukimwambia saa hii, mwambie Mungu wako atoe hapa ishara kuonyesha ya kwamba jina ni Yesu, hautaona kitu. Nikisema toa ishara, nikisema Baba jidhihirishe, utaona ishara ikitokea hapa. Ni kwa sababu you are guessing, you are gambling. Ndio maana mnaenda kuweka prophetic sacrifice number 5, niende niweke 10,000 alafu Mungu atanipa 30. Mwingine anakuja niweka 100, Mungu anipe 300. The devil is the one who is gambling. Ndio maana unaona mpira ni ya shetani, na mpira na gambling ziko pamoja. Kama mpira, si mnaona hata watu wa mpira wakishafunga mabao wanatoa maalama za ibilisi, wengine wanafanya fanya maalama za devil worship, wana mitatu za kishetani. Ni kwa sababu na pia na wana gamble, kwa sababu gambling iko kanirisaya, kanidirisaya, lori pai. Gambling iko ndani ya kanisa. Holy, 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 holy is the Lamb of God who was slain for your sin. You must turn away and follow him. Hakuna haja ya kuacha dhambi na umfuati Mungu Jehanam. Hauwezi acha dhambi mwenyewe.
Maandiko anasema ninyi hamwezi lolote pasipo mimi. Ndio maana nakushikanisha na Biblia na kuambia Biblia lazima ifuatwe. Nilikuwa nawaambia Mackenzie, Mackenzie is the true servant of God. It's true. Sasa kama mnasema aliambia watu, ameua watu, ameua watu. Ai! Mackenzie was richest. Mi sijawahi muona Mackenzie, by the way. Sijawahi nenda kanisani kwake. Never. Sijawahi enda huko. But I know the truth because I am from heaven. Mackenzie is a true servant. Au watu mnaoona, hey, ndio waongo. He's a true servant. He's a true servant. I tell you, listen to me. Sasa swali, Mungu wa Biblia ndio Mungu wetu tu. Mungu wetu ni tofauti na sisi. Isaya alitembea uchi, uchi bila hata nguo ya ndani for 3 years. Ilikuwa 3 or 2 years bila nguo ya ndani. Muone prophet kama mimi, muone mimi naye hubiri utakatifu, kujisitiri. Nimetoa nguo zote, natembea Nairobi uchi. Si mtasema si Mungu, ni shetani. Isaya ni nabii wa Mungu ama wa shetani? Common sense. Vitu za Mungu usiziendee kwa sababu hatuwe umesoma. Ndio sisemi kusoma ni mbaya. Ama uziendee kwa sababu ati unaombaga sana, hatunasoma Biblia sana. Vitu za Mungu yalingana Mungu amesema nini. Ndio maana nawaambia injili hii ni tofauti. Yaani nawaambia hii injili mnayohubiriwa ni mbaya. Alafu nyinyi mnapayuka, oh, ho, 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 huyu ni kwa Kristo, Antichrist, Antichrist. Yes, go on with your life. Isaya alitembea uchi. Ingekuwa hapa Kenya si mngesema one of the false prophet has walked naked. Alafu wanahabari mishetani. Alitembea uchi ili unabii utimie, Israeli watateseka hivyo. Alafu muangalie Ezekieli, mnapenda kuhubiri. Sauti ya Bwana ikanijia Ezekieli 2. The voice of the Lord told me there is a sword. A sword for what? Do you know a sword? A sword ni neno. Kuna neno linakuja. Upanga kanisani kuhukumu. Maana wenye dhambi wamekimbilia kujificha kanisani. Lazima Mungu awatoe nje. Wasipogeuka, geuka kuacha dhambi zao, Mungu atawatoa nje. Hakuna siku ati kondoo anapotea mmoja. Kondoo aliyepotea ni sisi tuliokuja duniani kutoka mbinguni tukatupwa mashariki ya kuzimu. Huku ni kuzimu. Ndio maana unaona mashetani anatembea huku. Huku ni kuzimu. Alafu nang'ang'ana, nataka kuishi kwa amani, nataka kuwa na magari. Na uko hell. Hell watu wanakuwa na magari. Wanakuwa sijui na amani na nini. Of course you can only own a car and have peace of mind and peace in your heart and love only in one condition, when you have the Holy Spirit, Holy God in you. You must be powerful than hell. How to be powerful than hell? Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Tena huyu Mungu alimwambia Ezekieli akule kinyesi cha mtu. Roll into balls. Maandiko anasema roll them into balls and eat before them. Wewe nabii akule kinyesi chako kanisani, utasemaje jamani? Utasemaje? Hatusemi Mungu ni wa ajabu. Mungu ni yule. Ila Mungu akamwambia Ibrahimu amuoe Sara. Sara alikuwa step sister wa Abraham. Wewe unaweza muoa step sister wako? Unaweza? Hiyo kitu haingii akilini. Haleluya, haleluya. Nawaambieni tu Mungu ndo mjue Mungu ni tofauti. Hebu msikilizeni yeye anasemaje, sio kwamba dunia inasemaje kumuhusu. Mungu ndo huyu. Mungu akamwambia, kuna mfalme alisema nikishinda vitani ni mtu ambaye kitu chochote nitakachokutana nacho nitakitoa sadaka. Alikutana na binti yake, binti mrembo bikira. Guess what happened?
The son of Lord. Huyo mtu alichinja mtoto wake, damu zinatiririka zinamwagia binti bikira, na ilikuwa bikira akifa Israeli wanaomboleza. Binti bikira mcha Mungu alichinjwa. Mungu ana matendo ya Mungu yana faida. Nyinyi mnataka tu penye Mungu alimwambia Ibrahimu mchinje mwanao, alafu akatoa kondoo. Mnataka hivyo. God will provide. He provided for Abraham. God will provide. God cannot provide for sinners. Can you have manners? Wacheni kumtumikia Mungu, kumtumia Mungu kama kitega uchumi. Hayupo. Mungu atawaadhibu, mimi nawaambia. Kama anaweza hubiri hivi kwa ghadhabu hivi, basi jueni tu. Nikishamaliza kuhubiri ndo mtajua Mungu anaua, Mungu anafufua. Ndo mtajua wewe sio wa maana kuliko Israeli waliotoka Misri wakavuka bahari. Ona hiyo muujiza. Bahari inaenda huku, inaenda huku, wanapita, lakini waliopita walikufa. Mungu aliwaua. Aliyewapitisha aliwaua. Israeli, Mungu alikuwa anasema Israeli, Israel is a chosen generation, is a chosen nation. A chosen nation was killed. Ama Mungu wako ni mgeni, lakini kama ni huyo huku na huku anapitisha. Yaani Mungu anaweza kutenda lolote akiona tu dhambi, anaweza kufanya lolote. Alafu kanisani mwenu mna dhambi. Mungu alishawacha makanisa kitambo. Mungu alisahau hata kuna makanisa. Mungu alisahau hata Sunday mkienda kanisani. Mungu alisahau. Alisahau watu wa mnaabudu. Alisahau kabisa hata mbinguni hawajui kwamba mko na makeyboard, mko na magitaa za kupiga. Mungu hata hajui mko na drums. Hata Mungu hajui ati ni, hata hajui uko. Hallelujah, glory. Mungu ni utakatifu tu. Shetani ndo dhambi. Mkiwa na dhambi na mnamvutia ibilisi. Mnamvutia ibilisi. Ibilisi anaona mbele. Ibilisi ana sifa za kim. Ibilisi alishawahi kuwa pamoja na Mungu. Na ukiwa pamoja na Mungu, the devil is all knowing. The devil has power to do miracles. The devil has power to manipulate the true doctrines and preach them wrongly. Shetani ana uwezo wa kubadilisha injili na kuihubiri vibaya. Nyinyi mnasema we go before the presence of the Lord. Makakakakakaka. Shanderere mandara ribaganda. Hiyo nini? What is that? What is that? That is, what is that? Toeni uchafu mbele za Mungu aliye hai, ninyi mtaokoka. Kwa hiyo watu wa Mackenzie, Mackenzie was right. Right kabisa. Mimi sijaona mtumishi wa ukweli hivyo. Watu wanasema he was a devil worship. Sasa devil worship, Mackenzie was rich. Mackenzie alikuwa rich. Sasa ukiingia devil worship na wanakufanya unakuwa maskini ukiendelea mpaka chini. Mungu ndiye aliamua kuwachukua watu wa Shakahola. Kama ushawahi fast, you know how to fast. You need to judge. Lazima uhukumu. Maandiko yanasema msihukumu hukumu ya macho. Yaani usihukumu ulichokiona, lakini hukumu hukumu ya neno kama mtu aonavyo rohoni mwake. Hukumu hukumu ya neno la Mungu. Usihukumu hukumu ya unachokiona hivi. Yaani utaniona mimi hivi nimevaa kanzu, kanzu imetengenezwa kwa satin material, ukasema angalia hii kanzu inakaa devil worshiper. Umehukumu hukumu ya macho. Hukumu hukumu ya neno la Mungu. Neno kama hujui neno utahukumuje? Utapotea tu. Ndio maana watu kweli, kuna watu kweli wanaona Ezekiel ni mtumishi wa Mungu. Kweli tu, kweli tu. Ni kwa sababu they don't have the word in them. Lazima uwe na Mungu alafu ndo umtumie Mungu kukuambia wapi wa uongo wapi wa ukweli. Mungu anapatikanaje? I have taught you. Sikiliza, tunazidi kwenye Biblia ya mwilini, bado sijaingia Biblia ya rohoni, na nikimaliza hapa next clip, Bwana ajalie sasa nifundishe kuhusu dhambi, jinsi ya kushinda dhambi, dhambi ni nini, zinakujaje, mambo yote hayo. Haleluya.
Alafu 17 inasema kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho. Kama unataka kufurahisha majirani na watu wa familia walio katika mwilini, utaishia kutenda dhambi. Usitake kufurahisha jamii. Haleluya. Nitawaambia jambo jingine la kushtusha. Nilitaka kumjengea mjane nyumba juzi tu kwa zaka zinazotoka. Nilisema kuliko wacha nisimamishe kidogo mambo ya huduma, nimjengee mjane nyumba. Kumbe huyo mjane alikuwa na uwezo wa kujenga nyumba ya nyasi. Kwa hiyo mimi nimepanga vizuri, kufika tu kidogo, kupatikana tuna uwezo wa kumjengea. The spirit of holiness, I love it. The spirit of the Father came to me and I heard my father telling me, usimjengee. Na ni mjane. I wonder. Usimjengee. Nikasema kwa nini maandiko yanasema wakumbukeni wajane na mayatima? Itakuwaje nataka kumkumbuka mjane, unakataa baba? Baba akasema ya kwamba mjane huyo ana uwezo wa kujenga nyumba ya nyasi, sio kwamba ananyeshewa na mvua. Kwa hiyo what you can do, msaidie tu katika just support, amalizie hiyo nyumba ya nyasi, ama hata usisapoti kwa sababu ana uwezo, sio kwamba ananyeshewa, sio kwamba ukiishi kwenye nyumba ya mabati ndio umeishi. Kwa hiyo na mimi nikafanya hivyo, nikamsupport tu basi. Na hii ni mara ya tatu ya nne hivi. Nyingine nilikuwa natembea nikamwona kiwete kabisa. Nikasema huyu mama anajivuruta kwa lami, jua limewaka, lami ni moto. Nikataka nimpe hela kwa sababu alikuwa anaomba hela, nimpe hela kwa sababu bado muda wangu haujafika wa kuanza kuhubiri mitaani nikitenda miujiza. I'm preaching online alone first. Kwa hiyo nikasikia tena baba akanijilia, akasema usimpe, nenda. Ai, wakumbukeni watu kama hawa wasiojiweza. Lakini kuna mama fulani mzee hivi, mzee fulani alikuwa anapita, kumbe alikuwa mgonjwa. Nikamwona anakuja penye niko, ni kama ananijua. Akasema habari ya leo? Nikasema mzuri. Akasema mimi ni mgonjwa, naenda hapa nipande niende hospitalini. Alikuwa anaongea akitetemeka. Kwa hiyo nikasema acha nimpe tu hela za kupanda, maana sikuwa na hela. Hela ambayo nilikuwa nimetoa ni za kutumia. Kwa hiyo nilipotoa hela mfukoni, niliambiwa na baba, mpe zote, hela zote nilizokuwa nazo nilimpa. Yule mama akashangaa, naambiwa mpe hela na uende. Nilimpa hela na nikaenda. Alibaki anatazama tu mara kadhaa. Sasa Mungu haoni mnavyoona, msikilize yeye anasema. Utaanzaje kumsikia? Okoka. Hawezi kuwa una dhambi unasema I want to know God. You can know him. Utakufa tena. Nasema wengine katika haki yao huangamia, wengine kwenye dhambi huangamia. Kwa hiyo ukimwendea Mungu kama researcher, you will die in the hands of God. Hallelujah. Kwa hiyo Mungu ni tofauti. Ingekuwa watu mnakimbia kimbia wajane, Biblia imesema. Kwa hiyo Biblia pia isiendewe mbio mbio unavyodhani. Biblia inaendewa kwenye nguvu za Roho. Alafu maandiko anazidi kusema na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Umesikia? Yaani mwili unashindana na neno la Mungu, neno la Mungu linapinga mwili wako. Kwa hiyo kubali mwili wako unyong'onyee na roho ikuwe na nguvu. I was telling you, nikaachia kwa njia, I fasted for 40 days. 40 days. 40 days. Heaven is my witness. I fasted for 40 days. I was praying. Naamka usiku, mchana. I fasted for 40 days. But nikikwambia kufast, you can't do it without Holy Spirit. You can't do it.
While I was in campus, we used to fast kutoka Friday mpaka Monday without even drinking water. Yaani ulikuwa unaomba mpaka unasikia ni kama tumbo linatoka nje. Ni kama tumbo linatoka nje. Hey. Kwa hiyo nikikwambia those Shakahola people were holy and they went direct to the kingdom of heaven. Mambo yalivyoanza kutokea tokea tokea tokea, sauti ambayo nilisikia Roho Mtakatifu ilisema ya kwamba yaacheni miili ya watakatifu ipumzike kwa amani. Wameingia kwenye uzima wa milele. Wewe unabaki unapenya meno yako. Haki ya Mungu, haki ya Mungu. Ha, nini? Sasa siseme mfunge mpaka mkufe kama Shakahola ama muende Shakahola. No. Hiyo wokovu tofauti na hii. Hatutawahi enda Shakahola. Hatutawahi funga tukufe. Lakini kuna njia ya imani na utakatifu tutaifuata. Ile tu Mungu aliona hii mioyo inataka kupotea na akawapatia spirit of fasting. Before you fast, you must have the spirit of fasting. The spirit of fasting is the Holy Spirit. Wewe imagine, can you fast for 40 days kama hujakufa? Nilikuwa na picha ambazo nilipiga nikiwa kwenye hiyo fasting, zilikuwa kwenye hii simu yangu. I tell you, nilikuwa naangalia hizo picha naanza kulia machozi until the Father forced me delete those picture. Nikazi delete. I had long, nilikuwa na nywele ndefu mpaka ilikuwa naishikia hapa. Nilikuwa na nywele ndefu kwenye wito. Ha. Nikiona watu wanasema the false prophet, I do smile na nasikia kuwafukuza watoke hapa. Yaani sina haja. I know this ministry how it will go until the end. Najua vizuri sana. Najua paka watu ambao wataokoka. Najua. Nikiambia mtu enda, I know the souls. Najua. Najua watu ambao wataokoka. Najua watu ambao watajazwa na Roho Mtakatifu. Watu wengi sana wanampenda Mungu. Ni tu moja tu moja tu ambacho tunaleta ujinga kwa Mungu. Lakini watu wengi wanampenda Mungu. Nilikuwa na nywele unasema, hey, nilikuwa na nywele naishikia, nilikuwa na nywele. Hey, I was like, hizo siku sijawahi nikuja, nitakuja tu siku moja nikushuhudie. Nilikuwa na niliongea na rafiki yangu aliye chuo kikuu, akaniambia huwa anafuatilia mahubiri, lakini akaniomba siku moja nishuhudie, siku moja nishuhudie. Watu wanaona tu umevaa kanzu, kanzu inayoshine unahubiri, lakini hawajui behind it kulikuwaje, hawajui kulikuwaje. Hii ni imani, hii sio mchezo, hii ni imani, sio michezo michezo hii. Hii ni imani, na imani ni tofauti na ujasiri. Hii ni imani. Kuchimbua tu ndani ya Biblia, nitoke na Yeshua, jina la Yeshua. Ubatizo wa maji mengi ni dhambi, majina ya makufuru, na kutokeza na haya mahubiri na ubiri tofauti. It was not a joke. Mbona nawauliza swali, mbona mwana wa Adamu alibatizwa na Yohana Mbatizaji? Utasikia watu, ili tutimize yale aliyotupaswa kutimiza, imeandikwa. Shut up. Jibu swali vizuri. Mbona alibatizwa kama alikuwa ni Mungu? Kubatiza inamaanisha nini? Ni kufundisha. Alifundishwa na Yohana. Kwa nini Yohana anasema alipoambiwa yeye anafanya wanafunzi wengi kukuliko wewe? Yohana anasema mtu yoyote halipokei neno ikiwa halipokei, yani anafanya wanafunzi wengi na kubatiza kuliko Yohana. Yohana akasema mtu halipokei neno kama hajatoka kwa Mungu mbinguni, kama hajatoka mbinguni. Mbona alienda akaanza kufanya kama Yohana Mbatizaji kwanza, ndiye akaanza kuhubiri injili yake? Kwa nini alienda akaanza kufanya wanafunzi na wanaobatizwa kama Yohana Mbatizaji? Ndio maana mimi nafanana ni kwamba mimi na yeye hakuna tofauti.
He's the same person. The same person. Hallelujah, glory mercy. Kutokeza na hii injili mnayoiona, injili tofauti hii ambayo watu wanasema devil sijui nini. Mimi sijawahi enda kanisani. Sijawahi kanyaga kanisani. Hata huyo rafiki yangu hakuna. Kwa sababu ulikuwa unaenda kanisani unahisi kanisa ni jehanamu ya moto. Unahisi ni jehanamu kwa sababu unaona tu hii ni hii nini. Lakini the way we used to pray. Aliniomba nenda siku moja ukatoe ushuhuda. It is a wonder. Nilifuta hizo picha, it was back in 2023, last year. Nilizifuta by the force of the Holy Spirit. Sababu nilikuwa naziangalia hivi nalia. Nilikuwa nimebaki mifupa. And no one was with me. I was just alone with the Holy Spirit. I was praying. I was praying. Ukiona mtu analeta kiherehere, oh Yesu. Ehe. Kama tu kuna mtu, wacha tuseme, kama kuna mtu ambaye Yesu anampenda na hata mbingu tukisimama mbele ya kiti cha enzi wanaweza sema ya kwamba huyu alikuwa ni kiumbe ambacho mbingu inakifurahia. Tulikuwa, it is a routine, kwa sababu in the campus university huwa inafika Friday, mwaso Friday lesson was good. Sisi hatukuwa kwa mambo na dunia, no girlfriend, no anything. Hizo ni sin. From the way, from younger age we have known God. Kwa hiyo sasa na rafiki yangu tulikuwa hakuna mambo na dunia, hakuna vileo, hakuna mpira, nothing, hakuna rafiki. We are just two and Holy Spirit. We used to pray. We used to pray until it was just a tongue in a house. Hata tu kuombea chakula. Kwanza huwa ninyi huwa muombei chakula kabla mle. One. Huwa uombei maji kabla unywe tu. Sasa hiyo ni nini? Maandiko imesema waziwazi, chakula chochote kikipokelewa kwa moyo wa shukrani kinamstahili mtakatifu. Moyo wa shukrani ni nini? Kikipokelewa kwa moyo wa shukrani, kwa shukrani unamshukuru Mungu, asante. Alafu hauendi kurepent kwa chakula. Oh Father, we have done, wajalie wasio na. Unaomba 30 minutes, no. Father bless, Baba takasa chakula, asante sana, tumepata chakula, tunashukuru kwa chakula. Sisi ilifika mahali, yani the Holy Spirit is a mighty spirit. Is a mighty spirit. Nikiwaambia you are worshiping Jesus wrongly, people think that oh, he's a false prophet. Aya, wewe nendako enda kwa Biblia utoke kama false prophet. False prophet anatumia Biblia. Ushaona Ezekiel anatumia Biblia. So anatafuta tu mahali pa there was a star. A star of Jesus was seen. I give you a star. I give you a star. Kwa sababu ya uongo. Lakini Mungu wa ukweli kutokeza na hii Biblia, nilikonda mpaka hizi mifupa zikaanza kuonekana. Nilikonda mpaka nikahisi kufa. Yaani nikiona people are against this gospel, I do feel, yani I feel very sad. Huwa nahuzunika sana. Na nawaambieni ukweli, bila hii injili hauendi mbinguni. Ukienda basi mimi sitakanyaga ufalme wa mbinguni, wala mimi sio mwana wa Adamu, wala hata nitakufa tu hivi karibuni. Uendi, hakika ninaapa, mimi ndimi lango, njia na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwangu mimi. Bila injili hii, mbingu na nchi ni shahidi wangu ya kwamba nilisema nikiwa duniani ya kwamba mimi ndimi lango la kondoo wa mataifa, lazima wapitie kwangu. Mimi ndimi Baba wa milele, Mungu mkuu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Atakayetaka kusadiki na asadiki, asiyetaka asiamini. It is optional. Mungu ni mzuri sana. Mungu ni mzuri sana, sio kama Ibilisi.
Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Naendelea na hili somo. I'm going to now part 3. Asanteni sana, mpate kubarikiwa.